A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ndugu zangu, tukiwa katika mwendelezo wa darasa zetu za tabia nzuri, tabia za Ahlul Bait alayhimus salatu wassalam, leo hii darasa letu tutaangalia darasa linaloitwa usalama wa moyo, salamatu sadri. Ndugu zangu, usalama wa moyo au moyo uliosalimika ni moyo gani? Maana kwanza ya usalama wa moyo ni assalamatu min jamii amradhi alqulubi wa min kulli afati tub'idu anillahi ta'ala. Maana kwanza ya moyo uliokuwa salama ni ule moyo ambao umeepukana na magonjwa yote ambayo ni magonjwa ya moyo, magonjwa ambayo yanamweka mtu mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo maana ya moyo ulio salama, moyo uliojiweka mbali na madhambi na makosa na tabia zote chafu ambazo zinaweza kumweka mtu mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi huo ndiyo moyo ulio salama. Hivyo ndugu zangu, baada ya kueleza maana ya moyo ulio salama, twende tuangalie katika Qur'an Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumziaje hili jambo la moyo ulio salama. Anasema katika surati Al-Hashr aya ya 10, anasema walladhina ja'u min ba'dihim yaqulun rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika Suratul Hashr kwamba na wale ambao wanakuja baada ya watu waliokuwepo katika ardhi walioondoka, hawa watu huwa wanaomba dua, wanaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba tusamehe sisi na wale ambao wametangulia katika imani. Lakini pia vile vile wanamuomba Mungu aondoe vinyongo katika nyoyo zao ili nyoyo zao ziwe salama. Lakini pia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, siku moja aliulizwa, ni yupi ayyun nasi afdal, ni yupi mtu aliyekuwa bora kuliko watu wengine wote? Mtume akasema, kullu makhmumil qalbi saduqil lisan. Mtume akasema ni kila yule mtu aliyekuwa na moyo uliokuwa safi na aliyekuwa ni mwenye kuzungumza ukweli, ulimi wake ni wenye kusadikisha mambo. Masahaba wakamuuliza, suduqul lisani naarifu fama mahmumil qalb, kwamba huyu mwenye ulimi mzuri, ulimi mwenye kuzungumza maneno mazuri tunamjua huyu. Sasa huyu mahmumil qalbi ni yupi? Mtume akawajibu akasema, huwa taqiyu la ithma alayhi wala ghilla wala hasada. Mtume akawambia mahmumil qalbi, maana yake huyu mtu ni mtu aliyekuwa ni mcha Mungu, anafata amri zote za Mungu na anajiepusha na makatazo yote ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La ithma alayhi, Huyu mtu hana madhambi, hana makosa, wala ghilla wala hasad, na wala huyu mtu si mtu wa vinyongo wala mtu wa hasad. Hivyo moyo wa mtu aliyesalimika ni moyo uliojipamba na sifa hizi, sifa za kutokuwa na vinyongo, sifa za kutokuwa na husda, sifa za kutokuwa na madhambi. Ndugu zangu, pia vile vile maulama wamezungumzia swala zima hili la moyo uliokuwa salama. Alimu wa kwanza Ibn al-Arabi anasema la yakunu alqalbu saliman idha kana huqudan hasudan mutakabbira. Akizungumzia usalama wa moyo anasema moyo hauwezi kuwa salama kama moyo ule una vinyongo, una hasad na una kibri. Yani mtu hawezi kuwa na moyo uliosalimika kama huyo mtu atakuwa na sifa ya kuweka vinyongo katika moyo wake, atakuwa na sifa ya husda, ya kuhusudu watu, lakini pia vile vile atakuwa na sifa ya kiburi. Huyo mtu hawezi kuwa na moyo uliokuwa salama. Alimu wa pili Ibn Taymiyyah anasema alqalbu salimu huwa alladhi yuridu alkhaira la sharra. E wallah, anasema moyo uliosalimika ni ule moyo ambao unapenda kheri na wala haupendi shari. Zipi faida za moyo uliokuwa salama, moyo uliosalimika? Faida ya kwanza, annaha sabilu lidukhuli ljanna. Faida ya kwanza ya moyo uliosalimika ni kwamba hii ni njia ya mtu kuingia peponi. Ina maana mtu faida ya kwanza atakayoipata atakuwa amejitengenezea njia ya kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu katika surati Shuara aya ya 88 mpaka 89 anasema yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim, kwamba siku ambayo haitomfaa mu'min, haitomfaa mtu mali wala watoto isipokuwa kitakachomfaa ni moyo ulio salama, moyo uliosalimika. Hivyo faida ya kwanza, mtu atapata kuitengeneza njia yake ya kwenda peponi. Na faida ya pili, annaha taksu sahibaha bihullati alkhairat. Ndugu zangu, faida ya pili atakayoipata yule aliyekuwa na moyo uliosalimika, atapata vazi, atapata kinga ya kuyaendea mambo yaliyokuwa mazuri. Ukiwa na moyo uliosalama, basi hutoyaendea mambo mabaya, hutoyaendea madhambi. Na faida ya tatu, annaha tajma'u alqalbu ala alkhairi walbirri wattaa, itaufanya mtu huyu moyo wake upende zaidi kufanya mazuri. Moyo ulio salama utamfanya mtu awe ni mwenye kupenda kufanya mambo mazuri na mwenye kupenda kujikaribisha mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na moyo wake, fala yajidu alqalbu rahat illa fiha, moyo wake, moyo wa mtu huyu ulio salama hautofurahi isipokuwa yule mtu atakapokuwa akifanya mambo mazuri na mambo ya kheri. Hiyo ni faida ya tatu. Faida ya nne na ya mwisho, annaha tuzilu aluyuba wa taqta'u asbab adh-dhunub. Moyo huu uliosalimika unaondoa huyu mtu, unamuondolea aibu, hatofanya mambo mabaya ya kumletea aibu.
Lakini pia vile vile huu moyo uliosalimika utamfanya mtu aondoke katika madhambi na katika mambo yatakayompelekea huyu mtu kufanya madhambi. Hizo ndizo faida nne za mtu aliyekuwa na moyo uliosalimika. Ndugu zangu, tufanye nini ili tuwe ni miongoni mwa watu wenye mioyo iliyosalimika, mioyo iliyokuwa salama? Jambo la kwanza, al-ikhlasu lillahi ta'ala, tuwe na ikhlasi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika matendo yetu, maneno yetu na ibada zetu zote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama tunaswali, tuswali kwa ajili ya Mungu. Kama tunasaidia maskini, mafukara, mayatima, wajane, wasiojiweza, tusaidie kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na si kwa ajili ya kuwaonyesha watu tunasaidia au kwa ajili ya kuonyesha watu tunaswali, tunafanya ibada. Al-ikhlasu lillah. Njia ya pili, al-iqbalu ala kitabillah wa ta'allama wa ta'liman fahuwa shafa'u lima fi sudur. Njia ya pili ya kutufanya mioyo yetu iwe salama, kuisafisha mioyo yetu iwe miongoni mwa mioyo iliyo salama ni kukikubali kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia vile vile si kukikubali tu, bali tukisome, na sio kukisoma tu, bali tukifanyie kazi, tuyafanyie kazi yale tuliyoyasoma, kwa sababu hiyo ndiyo dawa pekee ya moyo wa mwanadamu yeyote. Jambo la tatu, ad-dua. Tuwe ni wengi wepesi wa kuomba dua. Tuwe ni wepesi wa kuomba dua kwa wingi pale tunapokuwa katika ibada zetu, katika maisha yetu ya kawaida. Tunapopata tumuombe Mungu na tumshukuru, na tunapokosa tumuombe Mungu na tumshukuru. Jambo la tatu au njia ya tatu ni dua. Ad-duau silahul mu'min. Na jambo la nne, at-takhalluqu bi akhlaqi allati yazidu min almahabbati baina almu'minin. Tujipambe na tabia ambazo zazidisha mapenzi baina ya waumini, mapenzi kati ya waumini wote. Hivyo ndugu zangu, haya ndiyo mambo manne ambayo yatakusaidia ili uweze kusafisha moyo wako na moyo wako uwe salama. Wa ila huna aktafi wa aqul lakum assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.